Tanzania inaendeshwa kwa rule of law ama rule by law?
Nashukuru umeanza na kuchokoza mada kwa staili ambayo ni nzuri sana, na hoja yako ambayo umeianzia kimsingi umeazima busara ya Jaji Mkuu mstaafu Barnabas Samatta. Aliandika kitabu ambacho kinaitwa Rule of Law versus Rulers of Law. Kwamba kuna watu ambao ni wanaamini kwenye rule of law na kuna watu ambao ni rulers of law. Yaani kuna watu ambao wanaamini kwenye kutumia sheria kama nyenzo ya kufikia tu malengo yao. Kwa hiyo haijalishi itaumiza mtu, lakini cha yeye anaitumia ile kama nyundo tu kwamba itamsaidia kwa ajili ya kuhakikisha yale aliyokusudia yanafanyika. Lakini kimsingi lengo la sheria sio hiyo. Lengo la sheria inatakiwa iweze kuimarisha na kutengeneza mazingira ya utawala wa sheria, na utawala wa sheria maana yake nini? Una misingi yake. Moja, lazima kuwepo na misingi ya usawa katika utawala wa sheria, lakini pili, kwenye swala lazima la utoaji wa haki, kwamba tunategemea kiwepo chombo ambacho kinakuwa ni huru cha kuweza kutoa haki ambacho kiegemei upande wowote. Kila mmoja awe na uwezo wa kufanyiwa anavyostahiki sawa sawa na mtu mwingine. Kwa hiyo isiwepo tabaka kwamba kuna watu wananufaika kuliko wengine. Lakini tunapozungumzia utawala wa sheria pia hata mfumo lazima utabirike. Lazima kuwe kuna predictability ya mfumo wa utoaji wa haki. Sio kwamba unafika mwingine akifanya jambo kuna hatua zinachukuliwa, akifanya mwingine kuna kigugumizi kinafanyika, kuna matukio yanatokea, kuna mtu ameumizwa, wanasema hili mlishughulikia haraka. Mwingine akiumizwa unakuta ni kama vile halijatokea jambo. Kwa hiyo pakiwa na hilo tunasema utawala wa sheria hapo umetikisika, haupo. Lakini hata mfumo kwenye utawala wa sheria vile vile, hata mabadiliko ya sheria, kusio na mabadiliko ya sheria ambayo yanakwenda kila wakati yanabadilika badilika ovyo, yani mtu una uhakika kesho utaamka sheria zipoje. Lazima sheria pia ziwe zinatabirika uwepo wake, kwamba tunajua sheria zikishatungwa maana yake zimetungwa kwa ajili ya kufikia lengo fulani, kwa maana kwamba hutungi tu sheria. Na hata ukibadilisha sheria maana yake lazima kuwe kuna sababu ambayo labda kuna mabadiliko ya mazingira halisi toka ilivyotungwa mpaka sasa kuna mabadiliko, ndio sheria inaweza kaenda ikabadilika. Lakini usibadilishe sheria kama imemlenga mtu, kwa sababu kuna mazingira ambayo tuliona kuna sheria unaona kabisa imetungwa hii, mbona imebadilishwa wakati kipindi kuna tukio la mtu hapa, sheria inabadilika. Sasa hiyo sio utawala wa sheria. Kwa wenzetu wa Uingereza kidogo kuna utofauti na sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna ukuu wa katiba au constitutional supremacy, wakati wao wana ukuu wa bunge, parliamentary supremacy. Kwa maana kwamba bunge la Uingereza lina power kushinda hata katiba yenyewe, kwa sababu linaweza likafanya chochote. Wenyewe wanatania, wanasema linaweza kumgeuza mwanamke akawa mwanaume na mwanaume akawa mwanamke, kwa maana kwamba the sky is the limit, chochote bunge la Uingereza linaweza kufanya. Waliwahi hata kutunga sheria kwamba mtu ametuhumiwa kutenda kosa leo, halafu inatungwa sheria mbeleni wakati kosa lilishafanyika tayari, ambayo inaenda kusimamia uendeshaji wa kesi ambayo ilishafanyika kabla. Kwenye kesi maarufu ya mtu anaitwa Koinange, ambayo unakuta ikatengeneza mazingira hata ushahidi ambao utakuwa usipokelewe, ikaweka mazingira utapokelewa, taratibu zikarahisishwa, alimradi tu iwe rahisi kumtia hatiani. Sasa ule sio utawala wa sheria, kwa sababu utawala wa sheria kama nilivyosema lazima utabirike. Sasa kama unaweza kutunga sheria baadaye kwa ajili ya mtu ikamwinda mtu, hiyo kwenye utawala wa sheria hapana. Ila kwa maana ya rulers of law kwamba watawala wa sheria, hiyo ni sawa, inawezekana. Kwa hiyo nilitaka hiyo dhana angalau iweze kueleweka kwamba hivi ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo katika hayo mawili tuna
Wakati wa makaburu Afrika Kusini walikuwa wana utawala, hawakuwa na utawala wa sheria, ila walikuwepo watawala wa sheria, kwa maana kwamba makaburu walitumia sheria hiyo kama nyenzo kwa ajili ya kuhakikisha mtu mweusi anakuwa treated kama ni nusu binadamu, yani ni tofauti kabisa na wale weupe. Ndio maana nakuta hata shule kusoma sheria imekataza watu wasichangamane. Hata sehemu za kuishi watu weusi waishi Soweto, huwezi kukuta labda kaenda Johannesburg au sehemu nyingine palikuwa na masharti ya kisheria. Na ili wapime kwamba huyu mtu je ni Indian au ni mzungu au nini, walikuwa hata hiyo wanaita pencil test, kwamba kwenye nywele zake wanaweza kaingiza penseli, ikikaa vizuri wanasema okay, hizi nywele labda ni za Muhindi au za nini. Kwa hiyo walifika hiyo level. Sasa wale ni watawala wa sheria, huwezi kusema kuna utawala wa sheria kwenye mazingira hayo. Kwa kifupi hiyo dhana imekaa namna hiyo.
Kwa hiyo kwa sababu hatuwezi kuwa na hizo zote mbili, kwa hiyo ni rule of law ama rule by law kwa hapa Tanzania nyumbani?
Kwa
Lazima tuwe na moja.
hapa tumekuwa na changamoto na viona viashiria vya kuanza kuhama kwa kasi kutoka kwenye utawala wa sheria kwenda kwenye kutawala, kwenye watawala wa sheria. Kwa nini? Kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tumeangalia. Hivi sasa hivi ukifuatilia kwenye vyombo mara nyingi karibu kila sehemu Watu wanalia, ni vilio, huyu mwingine ardhi yake imeporwa, mwingine sijui ameporwa haki yake, ameenda kulalamika kwenye vyombo, hamna hatua imechukuliwa. Lakini watu wengine likitukia tukio linafanyika, kuna watu wamepotea kwenye nchi mpaka leo hakuna ripoti ambayo inafanyika, lakini unakuta tukio jingine likifanyika linaenda. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo unaanza kufikiria kwamba je, hapa utawala wa sheria umekaa vipi? Kwa hiyo ukiangalia unaona sasa kuna changamoto, tumefika mahala tunahama kwa spidi ambayo ni kubwa. Kwa kama umakini usipokuwepo, tukiendelea hivi tunaweza kukuta tumetengeneza mazingira ambayo ni mabaya. Mathalan sasa hivi nimeona kumeanza kuwa na vitendo vya watu kwa mfano, kuto kushirikiana labda na polisi kwa mfano. Vile sio viashiria vizuri, kwa sababu polisi ipo pale kwa ajili ya usalama wa raia na mali zetu. Kwa maana kwamba polisi ni mdau wetu sisi. Sasa mkianza kuwa na gap, maana yake lazima muangalie, je, kwa nini tumeanza kuwa na gap? Tukiacha iende hivyo tunaelekea wapi? Kwa sababu tumeanza kuona changamoto hiyo. Na kwa nini imekuwepo? Kwa sababu ilikuwepo hata utaratibu wa ukamataji, mathalan kwenda kumkamata mtu. Sheria imeweka utaratibu na ndio utawala wa sheria huo, kwamba ukienda kumkamata mtu, nitafika nitamkuta Bwana Mayala, labda nimekuja kumkamata, nitajitambulisha, mimi naitwa fulani, kitambulisho changu hiki, mimi ni askari, nipo kituo fulani, namba yangu ya polisi kwa maana force number ni force number fulani, nimekuja kukamata kwa sababu natuhumiwa na jambo fulani. Halafu baada ya hapo nikishakwambia upate haki yako, kama unawasiliana na ndugu zako au una wakili wako, mtu wa karibu, ili ajue kama unapelekwa kituoni basi kwa ajili ya kuja kuwekea dhamana na vitu vingine, lakini pia na kujua tu kwamba mwenzetu yupo mikononi mwa. Lakini ukiangalia trend iliyopo sasa hivi kumekuwa na shida. Kwa unakuta mara nyingi ukamataji ni kama utekaji tu. Ni vigumu wakati mwingine kutofautisha kati ya utekaji na ukamataji. Kwa nini? Kwa sababu askari ataenda hajavaa uniform na atafika hatajitambulisha, atafika atamkamata mtu, atampiga Tanganyika jeki, na kidogo unaweza kukuta mtu amekula mpaka makofi ameondoka. Sasa na mtekaji pia anafanya hivyo. Sasa kwenye mazingira hayo, je, huo tunaita ni utawala wa sheria? Kama sheria zipo lakini tunaenda kinyume na utaratibu ambao tumejiwekea wa kisheria. Sasa hapo ndio maana nasema tunahama kwa kasi kutoka kwenye utawala wa sheria tumeanza kuwa watawala wa sheria.
Kwa mfano ndio.
Hiyo ni hatari sana, naanza kuiona.